Dealt with as fast as possible. Now, barely a week after chaos rocked the burial of Ohangla artist Abeni Jachiga, police officers from Kisumu, led by Kisumu Central OCPD Peter Katam, yesterday visited the home of the late renowned Luo Ohangla musician to condole with the family. Abeni was buried last week at 2 a.m. in a chaotic standoff between police and locals who were demanding for more time to mourn their hero. They arrived in three Land Cruisers and headed to the grave, where they paid their last respect and later handed the donation, which included foodstuff, sanitizers and face masks, to the bereaved family. Addressing the press, Katam said the family had lost a talented artist and a breadwinner who inspired the youth. Kisumu East OCPD Musyimi Mwendwa apologized to the family over the chaos during the burial. On their part, Abeni's mother thanked them for their kindness and appealed for more support from well-wishers.
Nimepiga asanti, bado tuko na wageni mingi. Hii ni asanti sana.
Tuliona ni vyema baada ya hii familia kupoteza mpendwa wao, tukuje tushiriki pamoja na ninyi katika kuomboleza kifo ya huyo kijana ambaye alikufa akiwa katika hali ama akiwa katika umri changa sana. Tulijua kwamba huyo kijana alikuwa msanii ambaye aliheshimiwa, ambaye alipendwa, lakini vile imefanyika, hatuna budi ila kukubali na kusema tu pole.
Kuna yale yalitokea wakati ya mazishi, na kama kuna mahali sisi kama kikosi ya polisi tulikosea, tafadhali tunaomba msamaha na tuko na nyinyi na tutasaidiana kulinda usalama. Mnajua kazi ya polisi ni kazi ngumu na iko na challenge kubwa, na katika hiyo challenge si kupenda kwetu mtu aumie na si kupenda kwetu mtu aone vibaya kwa sababu ya ile kazi tumefanya. Kazi yetu tunaomba nyinyi.